Ambapo ulama wametuambia miujiza ya mitumi ni miujiza ambayo lau utaitizama, walipoondoka mitumi kama wale na miujiza ikakoma, haikuendelea. Sayyiduna Musa alikuwa na fimbo, alipoondoka akaondoka na fimbo yake. Sayyiduna Isa ilikuwa ni ihyaul mauta, alipoondoka na mambo ikamalizikia. Lakini Sayyiduna Muhammadun alayhi salatu wassalam, miujiza yake na muujiza mkubwa Alquran Alkarim unaendelea ila yaumi alqiyama. Mtume Muhammad alikuwa na miujiza mingi, bali aliwashinda mitumi wote kwa hisabu ya miujiza alikuwa nayo. Bali ulama wamehesabu hisabu mpaka wakafika 300,000 miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam, 3000 miujiza 3,000. Miujiza 3,000 ambayo kwamba zaidi ya miujiza 3,000 Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa nayo miujiza kama ile. Na angalia muujiza wa Mtume ulipokuwa ni mkubwa, ikiwa kuna ihyaul mauta kwa Sayyiduna Isa, kwa Sayyiduna Muhammad. Angalia kijigogo ambacho Mtume alikuwa akipandia kabla ya kutengezewa mimbar kwa ajili ya kuwahutubia watu. Mtume alikuwa na kijigogo chake ambacho hapo ndipo alikuwa anahutubia watu. Alipotengezewa mimbar, akakiondokea kijigogo kile, akenda kwenye mimbar. Kigogo kama kile kilisikika sauti ya kunung'unika na kuhuzunika na kilio kwa ajili ya kumkosa Mtume, ashamzoea Rasulullah, mpaka ikawa zile sauti asahaba wanasikia ule mlio na ile hanin ya kile kijigogo, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akenda akakikumbatia kigogo kama kile. Na ulama watwambia wakati alipokikumbatia kigogo kama kile kikatulia, kwa sababu mwenyewe ashafika, akawa ni kikawa chenye kutulia. Bali ulama watwambia Mtume alayhi salatu wassalam alikiuliza kile kijigogo, anauliza kigogo ala gani ya kuzungumza, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu ilipita pale. Kwa hiyo Mtume akakiuliza, unatakaje, niache mimbar nikuje kwako ama niendelee na mimbar na wewe uwe utakuwa katika pepo? Basi kikakhtari kuwa peponi kigogo kama kile. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, ambapo kitu ambacho hakina ala yoyote na namna yoyote na hawasi zozote za kuzungumza, cha kuwa hai, lakini kinazungumza na kikawa kiko hai na vitu kadhaa wa kadhaa. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasikia hata ngamia. Mtume saa nyingine alikuwa anasikia ngamia anasema nini. Sayyiduna Suleiman tunasikia kwamba alikuwa anajua mpaka chungu vile wanavyosema, lakini Mtume alikuwa na zaidi ya hayo. Ndiyo tukaambiwa kila mtume alikuwa ana muujiza. Kwa hivyo kilma kama hichi hakifai kupewa yoyote isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.